Nyanyua sauti yako, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Ukiona haya naye atakuonea haya. Alisema ukinionea haya nami nitakuonea haya. Hebu nyanyua sauti yako, mwambie Bwana asante kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya familia niliyo nayo, asante kwa watoto wazuri nilio nao, asante kwa ajili ya mume wangu, asante kwa ajili ya mke wangu, asante kwa ajili ya nchi hii, asante kwa ajili ya viongozi wa nchi hii, asante kwa ajili ya nchi hii, asante kwa ajili ya watu wote walioko mahali hapa.
Baba, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema Bwana. Katika jina la Yesu Kristo.
Mshukuru Bwana, usio na ubinafsi, ondoa ubinafsi ndani yako, mwambie Bwana asante kwa kuwa yeye peke yake ni wa kuinuliwa na kushukuriwa, peke yake amestahili sifa, peke yake amestahili kuabudiwa.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Mwokozi. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Elebo shakaraba lenelebe kia na manda lelebo shikaraba repa sanda manda.
Robo sekretari, rama sokotea, rama sokotea, rama sakata, rama bregadosha mandego, rama saka, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Pigie Yesu makofi. Ongeza tena makofi, haleluya. Ongeza tena makofi, haleluya. Vigelegele wakina mama, wakina baba. Je, ninaweza nikakupa faraja kidogo kutokana na kile nilichokuletea. Wengi tunapokea faraja kwa sababu ya kitu kidogo tunacholetewa, kitu kinachoonekana kwa mwili, lakini kuna kitu kisichoonekana kwa mwili, ni faraja ya Bwana. Na hii faraja ya Bwana haikuachi na hali ulio nayo. Mimi nikikukuta Bugando, nikikukuta sijui ni wapi kwenye hospitali ya rufaa, ninaweza nisikuponye, lakini Yesu anapokutembelea kwenye hodi hautabaki vile ulivyo. Hiyo ndio faraja ya Bwana. Wengine wanakuletea ndizi, wengine watakuletea fedha kidogo. Ajali ya Morogoro ilipotokea, nilimwona rais wangu Magufuli akipeleka baadhi ya watu, akawapa baadhi ya fedha, akiwaambia pole sana, lakini aliwaacha hospitalini. Yesu akija hospitalini, hautabaki pale ulipolala, lazima uinuke kwa jina la Yesu. Hebu sema amen, sema amen. Ninataka nikwambie leo kuna huruma ya Bwana ambayo hujawahi kusikia. Kuna huruma ya Bwana, na katika huruma ya Bwana tunapata upako unaoitwa Ruhama, kwa kuwa Ruhama ni watu waliohurumiwa, ni watu wa Mungu ambao baada ya kupelekwa utumwani wakahurumiwa na huruma ya Bwana.